Naona kama mmerudi kwenye mashindano yenu vile.
Yani mnyama ndio amerudi mawindoni. Unajua mpira wa kibongo tunacheza na wahuni. Sasa hawa wahuni, labda niseme huu mpira wa kibongo tunacheza na wahuni. Sawa. Simba leo alikuwa anacheza na majiant wenzie. Tumecheza mpira, tumekutana na watu wanaojua mpira, na ndio maana watu wameuona mpira hauna makando kando. Huo ndio mpira halisi wa Simba.
Labda baada ya kusuasua kwenye ligi, sasa baada ya ligi kuchukua alama tatu kuongoza kwenye kundi lenu, mnarejea kwenye ligi.
Ndio.
Tuone spirit hii na magoli yataongezeka kwenye ligi.
Yaani msiofu, kikubwa ni pointi tatu. Tumfunge mtu goli moja, tumpige mtu kifurushi, tunachohitaji pointi tatu. Yaani sasa hivi atakayekuja kwa Mkapa, ili tunawaambia tena waje sana na mataulo. Sisi mataulo haya tutayabeba. Waje sana na mataulo, sisi tunayabeba mataulo, tutayavaa. Mataulo haya hayana shida kwetu, sisi tunayabeba tu, tunayo. Kwa hiyo
Unalizungumziaje goli la Pape Sakho ambalo amewainua wana Simba kipindi cha kwanza kabisa dakika za mwanzoni?
bwana, Papa Osman Sakho amepiga goli bora, lakini goli bora zaidi ni mtoto Peter Banda, ametuonyesha mpira wa AFCON.
Ule na mpira
Ule ndio mpira wa AFCON.
kukosekana kwa Peter Banda kwenye timu yenu ilisababisha kuyumba yumba.
Hapana, Peter Banda, namuomba mwalimu aendelee kumpa nafasi Peter Banda. Naomba mwalimu aendelee kumpa Peter Banda nafasi. Tutawaona tu. Niwaombe wana Simba, tulieni. Hii ndio Simba, tutafanya kazi nzuri. Wana Simba tuendelee kuisapoti timu, tuwe tunakuja kwenye mechi.
Leo mlionekana wengi sana uwanjani. Hivi amechagiza nyewe kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo.
Uzuri wa mechi za kimataifa, Simba huwa hatunaga masiala kuja uwanjani. Ndio tunaongoza Afrika kujaza uwanja.
Ndio wapinzani wenu wamesema kwamba wao wana watu, lakini nimewashuhudia leo Simba mmejaza kwa Mkapa kinoma. Na je, watu aina gani waliokuwa nao?
Hatujaanza leo kujaza uwanja. Hatujaanza leo kujaza uwanja. Ndio maana CAF wametupa watu 35,000 kutokana na sisi kujaza uwanja. Kuna wengine hawana nafasi ya kujaza uwanja.
Na kuko mnashindwa, wanasema mmejaza uwanja sababu kiingilio ni kidogo cha 3,000.
Basi tunaomba hivi, mechi ijayo watuwekee kiingilio 30,000, waone Simba ina pesa bwana. Simba ina pesa.
Mmewaka. Mwaka huu mmewaka.
Na
Simba mwaka huu mmewaka.
sisi tunawaka kila mwaka. Mwanaume sasa hivi ndio anakwenda kuchukua ubingwa tena mara 5 mfululizo. Hamtaki shauri yenu. Tunasemaje? Yule aliyekaa juu pale, yule amekaa pale juu ni sawa sawa na kondakta aliyekaa kwenye siti ya dereva. Dereva anachukua siti muda sio mrefu. Simba sasa hivi yuko mawindoni, tutamkamata mmoja baada ya mwingine. Ndio mpira wetu.
Asante.
Mzee kidogo sana Manara anajisaulisha, yeye ni baba, ana watoto, watoto wake wanaangalia hizi klipu zinazozagaa kwenye mitandao zinazoonekana. Mwanae kesho anaweza akaenda akapata nyadhifa nzuri sana. Unajua hizi timu hizi zina effect kubwa sana hata serikalini, unaelewa? Kwa nini nasema hata serikalini? Unaweza ukashangaa mwanae inabidi aajiriwe sehemu serikalini, lakini yule pale anabidi ampitishe ni wa Simba. Akiangalia babake anafanya utumbo kama huu, mtoto anaweza akakosa kitu cha maana kwa upumbavu wa baba. Kwa hiyo Manara kuanzia sasa hivi inabidi awe blessed, yani awe vizuri kichwani, awe vizuri sana, kwa sababu yeye ni mtu mzima, unaelewa? Manara, nakumbuka hii timu nimeona post yao walioposti kwamba wapo kambini, kuna watu wanawasumbua sana. Wao wanaamini wamekuja Tanzania kucheza mpira. Tukutane dakika 90 uwanjani, wanatufuata hadi hotelini kambini, wanatusumbua. Sisi hatuna mashabiki Tanzania, kwa nini wanakuja? Ina maana kwamba hata wa jamaa walichoka na zile ghasia za Yanga wanavyowasumbua wa jamaa kambini kwao walivyofika hapa. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo Manara anachokifanya ni uchawa, anauendeleza uchawa zaidi ambao huo baadaye utakuja kuaffect familia yake. Yeye ana miaka 40, 43, 44, 45, anaenda atazeeka, atakufa. Unaelewa? Kuna kizazi chake kinakuja, unaelewa, kitakutana na hiki kizazi ambacho tupo tunamuona madudu anayoyafanya. Anafanya ujinga, hakuna cha maana anachokifanya. Haya, kawaambia hivyo, kimetokea nini? Mtoto wako umesema hicho kitu, umewapa tahadhari. Hao watu wamejitahadhari, wanakuja kwa Mkapa, wamekufa 3-1. Mtoto wako atakuona wewe nani? Akisikia maneno yangu nayo mwambia kwamba babako alikuwa ni chawa, ataonaje? Baba ni chawa, chawa kazi yake kukaa kwenye koti, kukaa kwenye nguo. Ukimkunguta, ukimweka juani ametoka. Kazi hana. Ndio yeye. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ninachomwambia Manara atulie, akae kwenye weledi. Naona sasa hivi ameanza kubishana hata na mtoto mdogo kabisa, Ahmed Ally.
Afisa habari wetu ameanza kubishana naye. Ni uchawa, ni kutokuwa na akili. Sikiliza nikwambie, siongei kwa kusema kwamba nini. Namkubali sana Antonio Nugaz. Antonio Nugaz ni mtu anayesimamia weledi wa kazi wake, anaijua kazi yake, unaelewa? Na ndio maana anafanya kazi yake kwa kujiamini zaidi. Hata pale yeye Chao alivyoingia pale na wale macha na wale wengi aliowapa maneno walivyoamini kwamba Antonio Nugaz atoke, bado ana survive, anakula maisha. Unaelewa? Sasa yeye ataenda na uchawa, itafika kipindi uchawa utakungutwa. Nguo itaanikwa juani, atakungutwa, chawa ataanguka chini, kazi hamna, imeisha.
Unahisi matokeo ya Simba sasa hivi yanakuwa yanamuumiza sana Manara ama vipi, ndio maana anafunguka maneno mengi?
Baba, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Haya matokeo ya Simba yamuumizi Manara tu, yanamuumiza yoyote gongowazi anaumia na haya matokeo. Kwa sababu wao wanachofikiri kwenye akili yao kwamba uwanja huu Simba akicheza hawezi kuwa na target ya kuliona goli. Baba, hapa kwa Mkapa aka Lupaso, unaelewa? Hapa kwa baba yetu Mkapa, sisi tunapabatiza hapa tunapaita Lupaso. Ukishaingia kwanza, ngoja nikwambie tahadhari ya Simba cha kwanza. Timu ngeni yoyote inayekuja hapa kucheza, ukishatoka huko ulikotoka, ukishuka pale airport Mwalimu Nyerere, unaikamata hii Nyerere Road unakuja, sawa? Baba, wewe umeshaisha. Umeshaisha kwa sababu yani wewe kitendo cha kuingia tu hapa sisi tayari tunajua. Kwanza tunaanza kuuliza hawa watu wamefika, wameshafika. Kitendo cha kujua mmefika, tunajua pointi tatu tunazipata kutoka kwenu. Amekufa Al Ahly. Ndio maana nimewauliza hawa jamaa, Al Ahly amekufa hapa. Nyinyi nani? Nimemwona kuna mchezaji anashindwa hata kutoka uwanjani kwa sababu ya matokeo haya. Pointi bado ataweza kuzitafuta hata kwao watashinda. Asife moyo kiasi kile. Hapa kwa Mkapa afuatilie rekodi za Simba. Akae sasa hivi mitandao iko wazi, afuatilie rekodi za Simba hapa. Hapo ajiangalie mimi ni nani. Ajiangalie mimi ni nani. Al Ahly anakufa hapa, Pisto anachanganyikiwa. Baada ya kupanda ya kwenda kambini, anaondoka moja kwa moja Mwalimu Nyerere, anapanda ndege anaenda kwao. Yeye nani? Hapa kwa Mkapa Miquissone anafunga bonge la goli la maajabu. Yeye nani? Kwa hiyo hii ndio Simba. Na sisi tukishaenda kwenye kimataifa kama hivi hatunaga msalia mtume. Yaani sisi kazi kazi. Huku kwenye ligi tutanyanyasana kwa sababu tunajuana. Unaelewa, tutanyanyasana, tutafanyana hivi, tutafanyana vigisu, tutafanyana, lakini timu inayotoka nje, Yanga aje, awalike na wengine, waje na wengine, hapa hatoki mtu. Hii ndo desturi na ndo dhamira yetu hapa. Simba nguvu moja, kwa Mkapa hatoki mtu, aka Lupaso. Yeah.
Baada ya kumaliza mechi hii ya leo, sasa mnajiandaa kukutea kwenye mechi ya FA, mnacheza na Ruvu Shooting kesho kutwa.
Yeah. Mechi ya kesho kutwa na Ruvu Shooting ni mechi kwetu sisi ndo tunaifocus kutokana na yani, baada ya ushindi wa leo tunaiangalia hiyo mechi kwamba kivyovyote tunahitaji pointi tatu. Unaelewa? Na tunawaheshimu, tunaingia uwanjani kwa kuwaheshimu Ruvu Shooting. Ni timu nzuri, sawa eh? Ni timu nzuri sana, japo yote kwa yote wametoka kumpoteza mchezaji wao. Nafikiri nani anaitwa John Sonso. Nani? Sonso yeah. Wametoka kumpoteza. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema mbele yake nyuma yetu. Unaelewa? Lakini Ruvu Shooting waje na tahadhari zote. Wasimchukulie Simba gendaweka, wasimchukulie Simba nyani wa msituni. Simba ni mtu wa kazi. Simba ni Simba. Haiwezi kubadilika hata kidogo blaza.